Okay, bwana, takriban miaka miwili sasa ilikuwa imepita hatujaisikia sauti ya semaji Eli Bugatti, yani hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, na yote hii ni baada ya kutumikia adhabu yake ya kutojihusisha na mambo yoyote yanayohusiana na soka ama mpira wa miguu hapa Tanzania, lakini pia akiambatanishwa na faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa ambalo aliweza kulifanya la kupishana kauli na rais wa TFF na kumvunjia heshima ama tunaweza kusema ama utovu wa nidhamu. Basi tukiachana na hayo, jambo kubwa ni kurejea kwake, lakini pia kuungana ama muungano wa watu wawili ambao mtu mmoja tu anatosha kuichachafya ama kutikisa kweli kweli. Sasa imagine sasa hivi wamerudi wakiwa watu wawili, yani hapa namzungumzia Haji Sunday Manara pamoja na Ali Shaban Kamwe. Bwana, tutegemee moto ama tutegemee mazuri katika msimu wa 2022 2025. Sasa tukiachana na story hiyo, story kubwa ambayo ina trend kwa sasa hivi ni ujio wa mchezaji Kibu Denis Prosper katika kikosi cha Yanga. Na swali la kwanza kabisa ambalo aliweza kuhojiwa katika press conference ambayo aliweza kuifanya Haji Sunday Manara ni kuhusiana na ujio wa mchezaji Kibu Denis, na zimekuwa ni tetesi ambazo hazina mwisho, lakini pia rumors ambazo hazijakamilika. Lakini kututoa shaka ama kutuondoa hofu, msemaji Haji Sunday Manara ameweza kuthibitisha ujio wa mchezaji Kibu Denis Prosper, lakini pia ameweza kutaja kwamba contract ama kandarasi ambayo wameingia na mchezaji Kibu Denis ni contract yenye kuvutia na yenye kushawishi kwa mchezaji yoyote yule wa Ligi Kuu Tanzania Bara kusaini mkataba na klabu ya Yanga. Lakini pia ameweza kutuahidi mazuri yatakuja, lakini pia surprise mbalimbali ambazo zitatangazwa katika siku ya Mwananchi pale Jumapili, tutegemee mazuri kweli kweli. Lakini pia ameweza kututhibitishia ujio wa Kibu Denis ni 100%, tunaweza kusema deal done. Luka katika upande wa comment section tuachie maoni yako, lakini pia je, unaonaje combination ya Haji Manara pamoja na Ali Kamwe katika klabu ya Yanga? Asante sana, subscribe, ciao.